فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya kupiga dufu katika hafla ya maulid, yani maulid ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Aljawab, ad-dufu mashru'un fi sunnati kama thabata fi ba'd ar-riwayat wa in kana fi ba'dha ma fiha nassun ala mashru'iyatiha fi ishhari wa i'lani zawaji au nikahi. Jawabu ni kwamba dufu, kwa maana kupiga dufu kumeruhusika katika sheria ya Kiislamu, japokuwa zimekuja dalili za kisheria katika sunna, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuruhusu dufu katika minasaba ya kutangaza ndoa na kuidhihirisha. Walihadha ikhtalafa alulamau fi dharb ad-dufi fi ghairi az-zawaji min haythu al-jawaz wal-man'u au al-karahiyatu 'inda ba'dihim. Na kwa hilo la kuwepo dalili ya kuonesha dufu katika kutangaza ndoa, basi maulama wakatofautiana kuhusu hukumu ya kupiga dufu katika minasaba mingine ambayo si mnasaba wa ndoa, kwa maana si mnasaba wa shughuli ya kutangaza ndoa. Lakini katika jumla ya kauli za maulama, madhhabi ya Hanafi, inda alhanafiyati falhanafiyatu yujadu alqawlu bitarkhisi fi ad-dufi fi al-arasi ay faqat duna ghairiha. Katika madhhabi ya Hanafi kuna kauli mbili. Kauli ya mwanzo ni kwamba inaruhusika kupiga dufu katika minasaba ya ndoa tu, yani harusi tu, kutangaza, si vinginevyo. Lakini amesema Abu Yusuf katika maulama wa Hanafi, huwa dhahaba ila tarkhis mutlaqa. Abu Yusuf yeye amekwenda katika fatwa kwa kuruhusu kwa ujumla wake, ma lam yakun ala wajhi alfisq, midhali tu kwamba dufu halikuwa katika njia ya kufanya ufuska au uovu, kwa maana haikufanywa dufu katika njia zenye kufanya uasi. Na vile vile zimekuja baadhi ya fatwa kama vile katika madhhabi al-Maliki, falmashhuru inda al-Malikiyati ikhtisasuhu bil-ursi. Kauli mashuhuri katika madhhabi ya Malik ni kwamba dufu imeruhusika katika minasaba ya harusi tu. Lakini pia kuna kauli katika Maliki vile vile ya kwamba waqila ay bijawazi dhalika, bijawazi dharbi dufi fi kulli sururin. Na pia imekuja kauli ya kwamba inajuzu kupiga dufu kwa kila jambo la furaha. Na pia wana kauli nyingine ya kuruhusu kupiga dufu kwa wale ambao wanawake vigori wakiwa katika nyumba zao. Zamani ilikuwa Waarabu wa zamani wanapenda kupiga dufu hasa wanawake, na ndio maana pia pakaja ikhtilafu, je, wanaopiga dufu katika harusi wawe ni wanaume, wawe ni wanawake, au asli ni kuwa wanawake tu, wanaume si jambo lao dufu. Hili ni pia ni katika masala muhimu kuja kuzungumza huko mbeleni katika kufafanua maelezo haya. Lakini kwa ujumla ni kwamba katika madhhabi ya Malik kuna kauli mbili, na waliojuzisha kupiga dufu katika minasaba mingine ya furaha au lila awatiqi fi buyutihinna, au wanawake wale vigori wari katika nyumba zao wenyewe ndani mule, hakuna tatizo, wameruhusu hivyo katika madhhabi ya Malik. Vile vile almashhur kadhalika katika baadhi ya kauli adamu jawazi dharbihi fi ghairi nikahi kalkhitani walwiladati, wakasema Maliki ya kwamba mashuhuri kwao ni kutojuzu kupiga dufu katika jambo ambalo si la ndoa. Hii ndio kauli mashuhuri katika madhhabi ya Malik, kama vile kupiga dufu katika mnasaba wa kutahiriwa watoto au kuzaliwa watoto, hiyo imekuja katika baadhi ya kauli ya Malik, ijapokuwa pia wamekuja baadhi yao kusema baadaye kwamba wa muqabilu almashhuri jawazuhu fi kulli farhin lilmuslimina, na Mashuhuri nyingine ni kwamba inajuzu kufanyika hivyo katika kila mnasaba wa furaha, katika furaha kwa hao Waislamu, lakini kwamba isiwe katika mambo ambayo yanafanyika ndani yake ufuska. Tayib, lakini vile vile inda Shafi'iyati wa inda Shafi'iyati qalu biannahu yajuzu aldharbu biddufi fil arasi wa qila yustahab. Katika madhhabi ya Shafi'i wamesema kwamba inajuzu kupiga dufu katika harusi, minasaba ya harusi, na pia wamesema kwamba si kujuzu tu, bali inapendekezwa hasa, maana ni sunna inayopendekezwa kufanya hivyo. Na bila shaka kuna hadithi ipo ambayo imetaja kwamba tangazieni ndoa, waja'alu fil masajid, zifanyeni katika misikiti, wadhribu alayhi biduf, na zipigieni ndoa hizo dufu, kwa maana ili zitangazike zaidi. Kisha akasema kwamba wayajuzu fi kulli sururin, na inajuzu kupiga dufu katika kila mnasaba wa furaha kwa kauli sahihi zaidi. Na hiyo ndiyo kauli nayo pia imekwenda katika fatwa za maulama wa madhehebu hayo. Na kwa jumla kwamba kuwepo hadithi katika sahih, katika sunani ya Imam Tirmidhi na Ibn Majah kutoka Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha qalat anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala a'linu hadha an-nikah waj'aluhu fil masajidi wadhribu alayhi biduf, kwamba tangazeni hiyo ndoa na ifanyeni kuwa msikitini na ipigieni dufu. Hadithi hiyo inaonyesha wazi uhalali wa kupiga dufu katika furaha ya ndoa, lakini haikuonesha kuwepo uharamu wa kupiga dufu katika mnasaba mwingine wa furaha ambayo si ndoa. Na ndio maana wengi katika maulama katika ujumla wakasema kwamba inaruhusika kupiga dufu katika kila furaha, sharti tu kwamba isiingiwe ndani yake mambo ambayo yenye kuharamika. Na Sheikh Majid bin Muhammad al-Kindi katika maulama wa madhehebu Ibadhi, naye pia aliulizwa masala kama haya na alijibu kama tulivyoeleza katika maelezo mbalimbali swala la ikhtilafu za maulama katika minasaba iliyokuwa si ya ndoa. Lakini juu ya hayo kauli ambayo ikatolewa fatwa na ndio kauli ya jumhuri ya maulama wengi zaidi, maana yake ni kwamba inaruhusika kupiga dufu katika minasaba ya furaha. Na hadithi ile ambayo ya yule mwanamke alipokuja akasema kwamba ya Rasulullah, mimi nimeweka nadhiri ya kwamba akikurejesha Allah subhanahu wa ta'ala umesalimika, uko salama, basi mimi nitakupigia dufu juu ya kichwa chako, bali nitapiga dufu juu ya kichwa chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwanamke yule kwamba aufi binadhiriki, tekeleza au timiza nadhiri yako. Kwa hivyo bila shaka ingekuwa ni haram, asingemruhusu kupiga dufu juu ya kichwa chake, na huyu ni mwanamke. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mutashaddidi katika dini kiasi hicho, kama ruhusu kufanya nadhiri hiyo mwanamke huyo, tena akapiga dufu juu ya kichwa chake. Kwa hivyo bila shaka hilo linaonyesha wazi uhalali wa kufanya hivyo, kwa maana kupiga dufu katika minasaba ya furaha, na hiyo ilikuwa ni furaha, haikuwa harusi. Kurudi Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani salama ni furaha ya kawaida na si furaha ya harusi. Kwa hivyo asli ni kuruhusika kufanya hivyo na kuchunga masharti ya kwamba asifanyike yaliyokuwa ni ya haramu ndani yake. Wallahu ta'ala alam.